Pacome Zouzoua jaribu kuficha mpira, bado yuko kwake Pacome. Abuya nyanyuliwa tena, cross kwenye nafasi, Dube! Hao sio nyuki, hao ni wananchi. Wameomba, wamebisha hodi, sasa wanafunguliwa. Cross ile imetoka na inakwenda kutoka kwenye utosi wa mwana mfalme Prince Dube. Forehead unakutana na mpira ambao unajazwa kwenye neti za Coastal Union.
Unatafuta mtu wa kazi wa kwako aliyemsajili anafanya kazi. Pressing, nafasi nzuri. Oho, Dube, kamba imekaa, gongo ya tatu. Shughuli imekuwa ni nzito. Hilo ni boko la mwaka, iliwekwa depa kaikosa. Dube kaenda kucheza mpira ule. Prince Mpumelelo Dube, wakati wa Gonsalves anatabasamu.
Goli la tatu kwa Young Africans linafungwa na mchezaji wa jezi nambari 29
Tazama, Nelson Munganga alifanya makosa, akafanyiwa high pressing, akakabiwa juu kweli kweli.
Mpumelelo.
Amepita Max Nzengeli, anajaza ndani kwa Dube! Hizo maswali magumu. Max Nzengeli alipitisha, tazama goli, tazama alivyochinja. Ile ni nyembe, ni nyembe ya kiburu nyembe. Tazama alivyoichanja mpira ule, ukenda wavuni moja kwa moja. Ni Prince Dube Mpumelelo.
Tazama pasi ya Mohamed Doumbia alipopigwa, lakini namna mlinzi alivyojiachia kweli kweli, kama anaruka makachu pale Zanzibar, mpira ambao ulikwenda kwenye mgongo, kwenye mkono. Mada Simba anasubiriwa yeye. Haya, tayari amesharuhusiwa Prince. Prince Dube, muuaji anayetabasamu, the smiling killer.
Goli la kwanza kwa
Hesabu za mlinda mlango zilikataa, alienda upande mwingine na mpira ukaenda upande mwingine kuwapa Yanga bao la kuongoza.
sasa Young African Sports Club 1 na Fountain Gate 0.
Na sita mpira huo wa kona, tuone itakuwa nini. Zouzoua Pacome amesharuhusiwa tayari. Zouzoua anaujaza ndani huku Dube, mwana mfalme kutoka Bulawayo. Kilichomleta Tanzania ni hiki, ni kuscore mabao, ndicho ambacho anakifanya.
Goli la kwanza kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi nambari 29.
Tazama, aliruka hewani akaandika bao kwa kichwa. Zouzoua Pacome, mpira ule hatari langoni. Oh! Oh, wow! Hawa ni Yanga funga funga. Ilijazwa kona wenyewe wakajichanganya changanya. Prince Dube
Goli la sita
akaokota akaweka mpira kambani, imo hii hapa aka
kwa Young Africans Sports Club mchezaji
Amaro Mudathir pitisha mpira kwa Buba Jammeh. Buba risasi ametoka kwa Prince Dube. Muuaji anayetabasamu sana kupata nafasi. Buba Jammeh anaweka asisti kumpa bao lake la tano msimu huu Prince Dube.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 4 na JKT Tanzania 0.
JK anavusha mpira mrefu ule, imefika mpira kwa Duke Abuya, bado faida ipo kwa Yanga. Prince Dube, ilipigwa pasi ndefu ile kutoka chini kabisa, Duke Abuya Oga akausafirisha mpira ambao Mudathir Yahya aliusukuma kwenye njia, na Prince Dube kwa mguu wake wa kushoto anamwacha Johola akigaagaa tu. Yanga.